Karibu sana msikilizaji na mtazamaji wetu wakati huu ambao tunaongelea wasanii kutoka bara la Afrika. Msanii wa kwanza akiwa ni Alikiba kutoka Tanzania Bongo, na msanii wa pili akiwa ni Guchi kutoka Nigeria, Western Africa. Guchi ameweza kufanya wimbo wa Rayvanny, wimbo wa Jennifer ambao ulikuwa ni remix, wimbo ambao umeweza kutrend sana, umefanya vizuri pale YouTube na katika social media platform zote ambazo ni digital, na imeweza kuappreciatiwa sana, na ndo maana pia ameweza kufanya wimbo wake Sweet. Ameweza kufanya wimbo Sweet akiweza kumshirikisha Rayvanny, na pia vile vile watu wameweza kuchukulia vizuri, wamechukulia positive, watu wameweza kupokea vizuri na kuweza kumpongeza sana huyu msanii wa kike ambaye sauti yake kweli inaweza kumtoa nyoka pangoni. Na ndio maana msanii kutoka Kings Music Records Alikiba kutoka Tanzania ameweza kuona pia ni vizuri kama ataweza kufanya kazi na Guchi, msanii kutoka Nigeria, msanii wa kike ambaye anafanya vizuri, na huenda pia jambo likaweza kutokea. Tunasubiri tu tuone, maana hatujui kama ni kweli ama ni fununu tu, lakini tumeweza kuona katika mitandao ya kijamii Alikiba akiweza kuwa akidata na Guchi mara kwa mara. Ndio maana vile vile aliweza kushare video fulani ya huyu Guchi. Guchi aliweza kuwa akidensi pale kwenye Instagram. Alikiba aliweza kushare hiyo video. Video hii iliweza kuibua hisia mseto kutoka kwa watu wengi, walitaka kuona mbona Alikiba kaposti hii video, mbona Alikiba tu, mbona Alikiba badala ya wasanii wote nchini Tanzania. Na watu sasa wameweza kungoja sana waone endapo Alikiba basi ataweza kuwashtua ama maana yake hivi karibuni aliweza kuwa, hivi majuzi aliweza kuwa kule Nigeria, na ndio maana tunasubiri tuone kama kweli ana kitu chochote na kolabo hivi ama ni fununu fununu tu ama ni kiki za kawaida za wasanii. Pia kama ni kweli tutaweza kukujulisha, ama kama ni kiki pia tutaweza kujulisha. Lakini kwanza kabisa tunakuomba usikose kusubscribe ili kuzidi kupata taarifa nyingi kutoka kwetu kila wakati, kila mara. So, tunakuomba sana subscribe ili ukaweze kupata zaidi na zaidi kutoka kwetu, kutoka Tanzania, kutoka Nigeria, kutoka Eastern Africa. Subscribe kwa mengi zaidi wakati huu na wakati ujao. Asante.